Na mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa pili anasema, anamalizia maandiko haya, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Akasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyoje. Alisema yaliyoje? Ya kumpendeza. Anasema mkishayafahamu hayo, ibada yenye maana inaanza. Ni wapi nitayajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza? Je, ni wapi hapo? Ni uweponi mwake. In his presence, uweponi mwake. Leo Wakristo wengi, makanisa mengi, ibada nyingi, wahudumu wengi, wahubiri wengi, wachungaji, washirika na kila mtu, ibada nyingi ni kavu zenye ukame. Namaliza. Sawa? Nataka nimalize tu. Mimi nimekuja tu hapa, ni ibada iliisha asubuhi ile, nihubiri asubuhi nilifundisha. Na leo sikujisikia kuhubiri, leo nijisikia tu kusema tu maneno hayo nimalize. Ibada nyingi, wachungaji wengi wamekata tamaa, wahubiri wengi wamekata tamaa, waimbaji wengi wamekata tamaa, Wakristo wengi wamekata tamaa, dini zimekata tamaa, makusanyiko mengi yamekata tamaa, watu hawana hata shauku ya ibada. Inafika mahali nilipigiwa simu na mtu mmoja, niwe na ibada yenye maana, niwe na wakati na Mungu. Jesus. Wakati naongea hivi, nguvu ya Mungu ipo kwa ajili yako. Kuna mtu naongea hivi anajisikia kwenda uweponi mwa Bwana hata kabla hatujasema aende. Na unaweza ukajikuta sasa hivi unaanza bubujiko la Roho Mtakatifu. Ni urahisi sana. Watu wanapata shida kwa sababu watu wametoka kwenye maana ya ibada. Makusanyiko mengi si kwa ajili ya Mungu. Watu wanakusanyika kwa ajili ya wao wenyewe. Wanaita ma conference, concert. What do they want there? Ni kitu gani wanataka pale? Watu wametaka umaarufu, wametaka wajionyeshe. Oh, mtu mmoja kwenye Biblia akapita akakutana na wanafunzi wa Yesu akasema, Petro, nataka kumuona Bwana. Yaani watu wanatafuta miujiza, akasema no, I want to see Jesus. Nataka nimuone Yesu. Sijui kama yuko mtu anasema nataka kumuona Yesu maishani mwangu. Yuko mtu labda anatamani akutane na Yesu kwenye uhitaji wake. Wapenzi, nimechoka ibada kavu. Sitaki ibada kavu. Sitaki ibada za upweke. Sitaki upweke. Nahitaji ibada ambayo Yesu yupo na atatuambia, wanangu, niko pamoja nanyi. Na akiwepo tutauhisi utukufu wake, tutahisi mguso wake, tutahisi uweza wake. Watu wanatembea katika ukavu na maisha yamekuwa magumu ya kiroho kwa sababu watu hawataki kukaa uweponi mwa Bwana. Wanataka nini? Nisikilize, namaliza. Nataka tuliwape hili somo, nitalifundisha umuhimu wa kukaa uweponi mwa Bwana. Wapenzi, wokovu unakuwa mgumu unapokaa nje ya uwepo wa Bwana. Utaona kama kila kitu ni kigumu, hautajisikia vizuri.
Kila wakati utapata shida, utaona ni mzigo mzito. Lakini ukikaa uweponi mwa Bwana hautashurutishwa kufanya mapenzi ya Mungu. Utatamani kufanya na kuzidi. Utatamani kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Ndani yako kutakuwa na shauku ya kutaka kumpendeza Mungu. Watu wanapokosa kukaa uweponi mwa Bwana, kama ni wanadini, kama ni kanisa, nisikilize. Siongei kama mwenye dini, naongea kama mtumishi wa Mungu. Na nihukumiwe kama mtumishi wa Mungu, wala sio dini ya mtu, wala sio dini yangu. Dini nyingi, makanisa mengi wana majina ya Kipentekoste, lakini ukiingia huko ndani hatuoni uwepo wa Kipentekoste. Pentekoste maana yake kuna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna matendo yaliyotendeka kama wakati wa mitume. Nguvu ya Mungu ilionekana, matendo makuu yalionekana, Roho alimwagika kwa wingi. Ibada za mitume, unajua unaingia kutoka ujuu utatokaje? Watu walitoka wanatembea, vivuli vinaponya. Kwa nini? Uwepo wa Mungu uliwazunguka kwa kiasi kwamba wakashindwa kuuacha hekaluni, ukawakamata wakaondoka nao. Nami nataka mtu mmoja akae uweponi mwa Bwana, upako wa uwezo wa Bwana utembee naye kwenye ndoa yake, utembee naye kazini, watu wakakuona wakaseme huyu mtu kuna kitu cha tofauti. Come on. Hey, nisema sitaki kuhubiri. Unajua ilifika mahali, I like this. Namkumbuka Musa. Uweponi mwa Bwana. Nimalize kwanza hii naiweka pending. Watu wanapokosa uwepo wa Mungu unapokosekana kanisani, kwenye vikundi, majungu yanaanza, wivu unaanza, fitina zinaanza, matusi yanaanza, masengenyo yanaanza, watu mnaanza kutuhumiana tuhumiana, ndio viburi vinaanza. Mkikaa uweponi mwa Bwana, kila mmoja anatamani ampendeze Mungu na watu pia. Kuna uweponi mwa Bwana tunanyenyekeshwa, tunakuwa ni wanafunzi watii, wapole, wanyenyekevu, wanaotamani kumpendeza Baba yao wa mbinguni. Uweponi mwa Bwana, watu wanapoondoka uweponi mwa Bwana wanatafuta vitu vya kuwafariji, wanatafuta vitu vya kuhamasishana. Wakati unakuja kanisa hapa, tutaingia kwenye wakati wa ububujiko la Roho Mtakatifu. Wakati unakuja, siwatishii wala siwahamasishi. Wakati unakuja, I know it, nafahamu hivyo, na siku sio nyingi. Masomo haya yanafikia mahali ambapo sasa tunaingia kwenye practical. Viti hivyo mtakaa, ukikaa tu na ukuta unanena kwa lugha wengine. Yaani ibada ikianza mtakuwa mnakuta tu watu wanabubujika, hamna utaratibu. Kwa sababu Pentekoste inarejea. Wakati wa Bwana unarejea. Kwa nini Mungu anarejesha? Nyakati tulizo nazo, Kristo Yesu anarejesha nguvu zake kwa kanisa lake. Nyakati za mwisho anarejesha nguvu, uweza na mamlaka yake kwa kanisa lake. Daniel anasema na wamjuao Mungu wao watatenda mambo makubwa. Yesu akasema, oh, kama vile Baba alivyonituma nami nawatuma ninyi. Hatuwezi tukatumwa na Yesu halafu tukatembea na nguvu zetu tukasema ya kwetu. Anasema, oh, kama Baba alivyonituma nami nawatuma. Mtu aliyetumwa ana uweza, ana mamlaka, ana ujumbe wa aliyemtuma. Hivyo kama nimetumwa na Mungu, lazima matendo ya Mungu yaonekane. Maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, ni Kristo aishiye ndani yangu. Kama Kristo anaishi ndani yetu, tutayaona matendo makuu ya Mungu. Oh, watu wakichoka kukaa, wakikosa uwepo wa Mungu, Wanatafuta vya kwao. Ndio maana kanisa leo, naomba mnisikilize alafu mnielewe vizuri, limekuwa kama taasisi ya kibiashara. Nikisema kanisa siongee kanisa hili, naongea ni kanisa ni mwili wa Kristo. Watu wakikaa program kama za serikali za kidunia. Kuna vyama vingi visivyo na tija makanisani, michango mingi isiyo na tija, program nyingi zisizo na tija, makusanyiko mengi yasiyo na tija. Hata kama mtanichukia, nahubiri kama Azza, sihubiri kama mtu fulani, na naongea kama mimi, na najua aliyeniita, na najua ninayesema habari zake atanihukumu yeye, ila nakuambia cha kukuponya. Makanisa mengi leo, dini nyingi zimeanzisha program za ajabu ajabu zisizoruhusu hata Mungu kutembea katikati yao. Ibada nyingi zimefunga nafasi hata ya Roho Mtakatifu ili wafanye ya kwao. Watu wanaenda kanisani, cha msingi ni yale ya kuwatia moyo. Mungu anapotaka kukutengeneza hakutengenezi kwa vitu vya kukutia moyo, anakutengeneza kwa mambo mazito. Anakupitisha kwenye mafundisho mazito, anakupitisha kwenye kozi nzito ili umfae kwa ajili ya utumishi. Watu wameanzisha program, vyama vya ajabu ajabu. Dunia imevurugikiwa na kanisa leo limevurugikiwa. Nilikuwa nasikiliza mpaka wametangaza, si mnasikia huko duniani huko kuna siku ya kina nani? Wameanza wamama, si ndio? Ikaja duniani wa baba, vijana wa baba wakati pembeni. Sasa kuna siku ya baba, kuna siku ya wapendanao, kuna siku sijui ya didi. Upuzi. Na kanisani utakuta watu wamevaa siku ya wapendanao, na wenyewe wamekuja kama dunia inavyokuja siku ya wapendanao. Mnapendana na nani? Kwani hatuna siku ya Roho Mtakatifu? Siku ya kujaa nguvu haipo. Tunafundishwa Pentekoste ya maneno, si ya kimatendo. Na hapa mimi sitafundisha ya maneno, tutaona kwa matendo. Kwa nini? Tumrudishe Yesu mahali pake. Nimalize. Mpaka siku za magonjwa zimepewa huko, siku ya ukimwi duniani. Na kanisani wamekaa, leo ni siku ya ukimwi, mnatumia na message siku ya ukimwi na mtaukwa. Siku ya ukimwi. Siku ya nini? Ya kansa. Siku ya corona. Mungu yuko wapi leo? Ndio mambo watu wanajadili. Makanisani kumejaa SACCOS na vikoba. Madhabahu zingine zimetumika kama madhabahu za kutengeneza vikoba. Mwisho tayari wameshatengeneza viroba. Ibada nyingi zimekuwa ni ibada za vurumai vurumai tu. Ibada za Roho Mtakatifu hazipo. Watu ni wakavu. Na kwa sababu hiyo maisha ya kiroho yanakuwa kama magumu kwa sababu ya ukavu. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu arejee. Umuhimu wa kukaa uweponi mwake. Wapenzi, somo litaendelea. Musa, Mungu alimuita siku 40, alikaa mlimani. Na Mungu alimwambia Musa, njoo huku juu kwangu, ukae huku kwangu. Musa akaaga, akaacha familia yake, akaacha watoto, akaacha makutano, akaenda peke yake mbele za Bwana. Musa alimudu kukaa uweponi mwa Bwana siku 40 mchana na usiku. Aliporudi watu walimkimbia. Alibadilika, akawa anang'aa. Utukufu aliotoka nao wana wa Israeli walimkimbia. I want to tell you, nikwambie ukweli, ukifanikiwa kukaa uweponi mwa Mungu, wengine watakukimbia. Wengine watakuambia unajifanya wa kiroho sana. Na ukitizama watu wanadhania unaona matatizo yao. Uweponi mwa Bwana kuna badiliko, wanaita transformation. Tunageuzwa na kuwa watu wengine.
Nataka tuende uweponi mwa Bwana. Umuhimu wa kukaa uweponi mwa Bwana. Tunapokuja kwenye ibada, tukae uweponi mwa Bwana. Viongozi mnisikilize. Wahubiri, tuwapeleke watu uweponi mwa Bwana. Ukiabudu, usiabudu kwa sababu unaabudu. Nenda uweponi mwa Bwana, kuna mabadiliko. Watu waachwe uweponi mwa Bwana, wanabubujika, wanaongea na baba yao. Uweponi mwa Bwana kuna mabadiliko. Naomba nimalize. Wangapi wako tayari dakika 5 kwenda uweponi mwa Bwana? Dakika chache tu. Mtanya watu watafute vitu vyao badala ya kumtafuta Kristo. Na watu waone maisha ya kiroho ni magumu. Na watu wanakosa matumaini. Kukiwepo uwepo wa Bwana, watu wana matumaini. Uwepo wa Mungu ukikosekana, ibada zinakuwa za kawaida. Watu wanakuwa wa kawaida. Naomba tusome neno hili afu tuende mbele za Mungu dakika chache. Katika mlango wa pili mstari wa 9. Anasema hivi, mstari wa 9 kitabu cha Hagai. Hagai yuko mbele ya Sefania na nyuma ya kitabu cha Zekaria. Hagai anasema hivi, 2:9 anasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. The glory, the last glory, utukufu tunaotakiwa tuende nao lazima uwe ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kumbuka somo letu la kukua na kuongezeka. Mungu anataka tuingize kwenye utukufu uweponi mwake. Naomba usimame. Anasema hivi 24, 27 mstari wa 4, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo nitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Anakozungumza nyumbani mwa Bwana hapa, nikae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Oh, anasema hapo kwenye uwepo wa Mungu, uweponi mwake nitautazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Uweponi mwa Bwana. Jesus. Kuingia uweponi mwa Bwana, tuna mambo mengi tunayajifunza kwa Mungu. Ukristo, nguvu ya Ukristo na utofauti wa mtu aliyeokoka na dini zingine, hata kama ni za kilokole, tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu mwingine ni ile nguvu ya kimungu inayoishi ndani yake, inayosababishwa na Roho Mtakatifu, inakusaidia. Wangapi wako tayari? Dakika 2 tu, dakika chache sana za kwenda uweponi mwa Bwana. Nataka uende uweponi mwa Bwana kidogo, dakika chache. Uko tayari? Thank you Jesus. Kwa hiyo nyosha mkono wako nusu tu hivi. Weka mikono yako nusu miwili hivi. Nauliza tena, uko tayari kwenda uweponi mwa Bwana? Unataka kumtafakari kidogo? Unataka kufurahia wokovu? Wokovu unakuwa ni mzito kama hatuna nguvu, hatuko uweponi mwa Bwana. Maisha ya wokovu ni magumu bila kukaa uweponi mwa Bwana. Huyu anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana na ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Hapo ulipo sasa unaweza ukaingia uweponi mwa Bwana. Wengi tunadhania uwepo wa Bwana ni kuingia kwa kuimba pambio za kusifu na kuabudu. No, si lazima tuimbe. Ni mawazo yako yaende uweponi mwa Bwana. Nafsi yako itamani kukaa pamoja na Bwana. Unawaza nini kwa habari ya Mungu?
Mara nyingi tunaingia na matatizo, tunawaza shida, mapungufu. Uweponi mwa Bwana hatutafakari mapungufu tulionayo, tunautafakari wokovu wake ulivyo mkuu, uzuri wa Bwana, umuhimu wa kukaa uweponi mwa Bwana. Mambo mengi yanaishia uweponi mwa Bwana. Mabadiliko makubwa ya nafsi zetu yako uweponi mwa Bwana. Raposeke, nyosha mkono wako. Risatolo. Mruhusu Roho Mtakatifu sasa. Sema Roho Mtakatifu. Jesus. Uweponi mwa Bwana. Nipeleke. Nipeleke. Nipeleke kwenye kilindi. Jesus. Uweponi mwa Bwana. Nipeleke. Naenda mahali ambapo ninatua mizigo yangu. Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inaanza kupita huko kwa watu ambao wako tayari. Uweponi mwa Bwana tunatoa mizigo yetu. Tunasahau mapungufu tulionayo. Tunasahau magonjwa. Tunasahau ya kwamba tulikuwa wahitaji. In his presence. Hapo ndio penye nguvu zetu. Lora pasetele. Haya. Roho, anza kumwambia Bwana Roho Mtakatifu, usinyamaze sasa. Anza kuzungumza na Roho Mtakatifu. Nataka uende taratibu uweponi. Tamani kuingia kwenye uwepo wake. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, na ndilo nitakalo litafuta. Nikae, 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 nikae uweponi mwa Bwana, alafu nitafakari uzuri wake. Jesus, ongeza sauti yako, sema tu Bwana, mimi nataka kukaa uweponi mwako, nimechoka, nataka bubujiko la ndani. Unajua uweponi mwa Bwana kuna nguvu zako. Uweponi mwa Bwana kuna matumaini. Wewe ambaye umekata tamaa, njoo uweponi mwa Bwana. Karibu. Na wakaribisha uweponi mwa Bwana. Wangapi wako tayari kukaribia uweponi mwa Bwana? Welcome to his presence. Karibu.